Mnavyofahamu, katika wiki hizi mbili tatu tumekuwa tukieleza vipaumbele vya TANESCO ili tuweze kuboresha huduma zetu. Na tumekuwa tukizungumza mara kwa mara kwamba tuna vipaumbele saba, kwa maana ya watu, wafanyakazi wetu, wateja, ufanisi, kutafuta rasilimali za kutekeleza miradi, alafu kushirikisha wadau wetu katika mipango yetu, kuwa na mipango ya kutambua vihatarishi na kuvisimamia, risk and governance, lakini pia kutekeleza miradi ya mikakati. Kwa hizo ndio sehemu saba tumekuwa tukizungumza kama vipaumbele katika miezi 12 18 inayokuja ya hapa mbeleni. Sasa katika vipaumbele saba hivyo, kimoja ni ufanisi. Sasa ufanisi maana yake nini? Ufanisi ni uwezo wa kutekeleza majukumu yetu ya kila siku kwa gharama nafuu, lakini kwa haraka zaidi. Na majukumu yetu ya kila siku ni yapi kama shirika? Moja ni kuhudumia wafanyakazi wetu. Mbili ni kuhudumia wateja wetu ambako kuna hitaji kununua vitu na kulipa. Tatu ni kuweza kupanga maendeleo ya wafanyakazi wetu kwa maana ya masomo yao, kujiendeleza kwao na kadhalika. Sasa hivyo vitu vyote tunavifanya sasa hivi, lakini tunavifanya kwa kutumia nguvu nyingi sana, kwa maana ya tunatumia sisi wenyewe makaratasi mengi sana, watu wengi sana kufanya jambo dogo. Sasa unakuta hivyo vinasababisha huduma mwisho wa siku inakuwa sio nzuri. Kwa mfano, leo hii ukitaka kununua kitu, tangu unapata quotation mpaka unakuja kupata approvals inachukua muda mrefu, karatasi zinapotea njiani, barua unakuja kuipata mpaka ifike ofisini kwangu inaweza ikawa imechukua wiki mbili. Lakini sasa tukiwa na mfumo huu, ile process nzima ya manunuzi itakuwa tangu kule chini, mtu anaingia tu kwenye kompyuta yake, anaomba anachotaka kununua, inakuwa imefika huku makao makuu. Mfanyakazi anayotaka masomo kule kule chini, akianza inakwenda kwenye mfumo mpaka inafika huku juu na inapitia kwenye approval zote. Kwa kubwa leo lililotuleta hapa ni kusaini huo mkataba na wenzetu wa Tech Mahindra ambao ndio watatusaidia au tutafanya nao kazi kuweka au kusimika huo mfumo katika shirika letu ili tuweze kuongeza ufanisi. Mkataba huu muda wake ni miezi 30, kwa sababu huu mfumo ukishauweka au kwenye shirika letu, mfumo peke yake hauwezi kufanya kazi. Inabidi na zile taratibu za kazi kwa maana ya processes ziingizwe kwenye mfumo. Inabidi wafanyakazi wetu wafundishwe kutumia mfumo. Kwa hiyo hayo mambo yote yatakwenda kwa muda wa kipindi cha miezi 30, lakini matokeo yataanza kutokea baada ya miezi 12 ya mwanzo, ambayo tayari kuna vitu vitakuwa vimeanza kufanyika, kwa sababu kama unavyofahamu, ukiwa unauweka mfumo unaweza ukakuta process za mwanzo labda za manunuzi tayari zishaingia kwenye mfumo, alafu nyingine zitafuata, nyingine zitafuata, mpaka miezi 30 process zote zitakuwa zimeingia kwenye mfumo. Leo hii ukitaka kupata huduma TANESCO inabidi ujue unakaa wapi, ujue namba yako, TANESCO Magomeni, TANESCO Tegeta, TANESCO Njombe, TANESCO Ludewa. Kwa hiyo inabidi uwe na kumbukumbu nzuri sana kujua hizo namba ili upige simu ili upate huduma. Kama tulivyosikia, mfumo huu moja ya sehemu ni kuongeza ufanisi katika huduma kwa wateja, kwa maana ya kwamba ile call center system itakuwa ni moja, itakuwa inachukua taarifa zote kwa pahala pamoja. Kwa hiyo kuzijua taarifa, kujua matatizo ya wateja kwa mahala pamoja itakuwa rahisi. Lakini kitu cha pili, ukiwa una umeme matatizo yanatokea na unayachukua kwa pahali pamoja, ina maana utakuwa na uwezo wa kuchakata hizo taarifa za matatizo ili kuweza kuweka vipaumbele katika utatuzi wa matatizo hayo. Kwa mfano, kila siku tukiona wewe Bahi kunatokea tatizo saa 3 kamili, ni rahisi ukiwa matatizo ukitokea muda mrefu ukaweka kipaumbele kujua pale kunatokea nini kila siku ukaweza kutatua. Kwa hiyo wateja watapata suluhu mapema. Lakini jingine, leo hii mteja anaweza akaenda akawa yuko Njombe akataka kufunga umeme akaambiwa mita hakuna. Lakini sisi kama viongozi hatujui Njombe kama mita hakuna. Je, kuna mita Chalinze? Au je kuna mita Tanga ambayo inaweza ikamsaidia mteja? Mfumo huu ukiuweka, tutakuwa tuna jicho moja la kuona rasilimali zetu na kuweza kuzigawa vizuri ili mteja aweze kupata huduma. Lakini vile vile umemsikia mwenzangu hapa akizungumza geomapping, kwa maana ya kuchora ramani ya Tanzania na kujua mambo yetu yako wapi, wateja wetu wako wapi, ili kuweza kutoa huduma kwa ufanisi zaidi. Kwa hayo ni baadhi ya mambo kadha ambayo mfumo utatusaidia. Lakini ikumbukwe mfumo huu unafanya kazi mkabala na mfumo wa msingi wa umeme. Kwa maana ya umeme ni lazima uzalishwe, lazima usafirishwe, lazima usambazwe. Sasa ukishafika nyumbani kwako kusambazwa, pale tunavyoanza sasa kukupa huduma na kukusaidia, mfumo huu sasa ndio unakuja pale kuhakikisha tunakupa huduma na kukusaidia vizuri zaidi. Lakini mfumo huu sio generator kwamba itazalisha umeme. Mfumo huu sio transmission line au zile substation ambazo zitasafirisha umeme. Mfumo huu sio transformer au mita za kuleta umeme nyumbani kwako. Mfumo huu unaweka ufanisi wa sisi kuwa na uwezo wa kusimamia huduma zinazotolewa na ile mifumo ya msingi ya kutoa huduma za umeme.